Sheikh, ai, salamu alaykum Sheikh.
Naam, mashallah, Aziz.
Vipi hali yako?
Allah kutakabalie amali zako, amali zako na amali za watazamaji.
Mzima? Amin, Allahumma amin. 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 Kwa sote na zako hivyo hivyo, pamoja na watazamaji wote.
Amin. Lakini kicheko chako kina mambo, kina habari. Naona kama unanichekea kama vile unanipaka.
Shekhe, sio kama nakupaka, lakini kukuona wewe nimefurahi, lakini hivyo hivyo na huzuni.
Barakallahu fik. Subhanallah, nimehisi. Naam.
Yaani shekhe, rafiki zangu hawasali shekhe.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa. Hivi kuna watu mpaka leo hawasali?
Shekhe, wewe obu fikiria kidogo baina yao kuamka kwenda kusali salati alfajr na kuamka kwenda zao kazini ni kinusu saa
Aha. Mhm. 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 Nusu saa, dakika 30 tu.
tu.
Aha.
Ataamka mtu kujiandaa kwenda zake kazini, lakini hataamka kujiandaa kwenda zake kusali, ambayo kwenda kusali salati alfajr Allah subhanahu wa ta'ala anambarikia na anamhifadhi na anaijalia ile siku yake nzima ile ni siku ya kheri na baraka.
La ilaha illa Allah. Mm. Bariki. Mm. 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 Subhanallah, subhanallah. Hii inaonyesha wazi kwamba watu wanatanguliza dunia mbele mbele ya AKHERA yao, na AKHERA ndio makazi yao ya milele.
La la
Allah mtukufu anasema katika Qur'ani, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq.
la ilaha illallah.
Wapo miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu atuepushe kwa nao, Abdul Aziz.
Amin, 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 Allahumma amin.
Wapo watu miongoni mwa watu ambao wanaomba rabbana atina fid dunya, wallah tuzidishie dunia dunia, AKHERA hawana fungu lao.
Hawana la ilaha illallah.
Wa minhum man yaqulu, hawana wasali katika tahiyat tunasema nini?
Naam.
Rabbana atina fid dunya.
Rabbana atina fid dunya hasana
Sasa Allah anasema wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
wa fil akhirati hasana. Ya Allah.
Tofauti kubwa baina ya hawa wanaomba Mwenyezi Mungu naam kubwa kubwa.
Sana sana sana.
Sasa hao inaonyesha umetanguliza dunia wakasahau AKHERA kabisa, na baraka yote ipo katika AKHERA.
La hawla la hawla.
Nakupa kisa kifupi Sheikh Abdul Aziz. Kuna mtu mmoja katika matajiri wakubwa sana, ana mali mashallah mashallah mashallah, multimillionaire.
Naam.
Huyo mtu taban ana kasri lake, yani nyumba kubwa ya kienzi, nyumba kubwa sana amejenga nyumba yake, na ndani ya nyumba kajenga msikiti, anasali na anasalishwa, kaleta imamu pesa shekhe, na ni halali yake, msikiti mkubwa kuweza kusali yeye na watumishi wake, wafanyikazi wake na watu wa nyumba, hashia tu wanasema.
Safi kabisa. Ndani ya nyumbani kwake pale. Sawa sawa. Safi kabisa.
Sasa akaona kwamba baada ya muda nijenge msikiti mkubwa nje ya mji, tena jamia, msikiti wa Ijumaa, msikiti
Ambao wataweza kusali wale wa mjini pale watasali hivyo hivyo kwenye msikiti wale. Naam, naam.
bidhaa. Sasa yeye lakini akawa anasali wapi?
Nyumbani kwake.
Siku baada ya siku Abdul Aziz akaona kwamba aende kutembelea msikiti wake aone vipi unaangaliwa usafi unini, na akasali vile vile, akachagua kwenda kusali sala alfajiri.
Naam. Safi kabisa.
Sawa? Alipokwenda kule anategemea atakuta msikiti upo katikati ya mtaa, katikati ya mji, unakuwa unajaa wasaliji, lakini alikuta cha ajabu.
Subhanallah.
Akakuta kuna wasaliji 11 na imamu wa 12.
Subhanallah. La ilaha illa watu 12 tu.
Basi hakuna wengine. Mstari wa kwanza haujajaa.
La hawla la quwwata illa la hawla.
Amejengea jamii kama hii. Au Akhul Aziz, kuna imamu mmoja aliwahi kuadhini, ikafika mpaka wakati wa kusali alfajiri hakupata kumsalisha, ikabidi akimbie aende kusalishwa.
Subhanallah alazim.
Angalia, angalia.
Subhanallah. Nitakupa kisa kingine baadaye lakini.
Inshallah, inshallah labda tabu.
Naam.
Sasa akaenda kusalishwa, alikuwa asalishe.
Sawa sawa.
Turudi katika kisa chetu.
Aha.
Tajiri wetu amekwenda katika msikiti aliojenga, anaenda kuona habari za msikiti wake, akakuta kama wasaliji ni ngapi? 12 pamoja na imamu.
Safi.
Ameshughulishwa katika ile sala, kwa nini mimi nimejenga msikiti mkubwa kama huu hakuna anayekuja kusali jamani? Akamuuliza imam baada ya sala, imam, wako wapi watu? Mbona hakuna anayekuja kusali msikiti mzuri katikati ya mji kama huu? Na anaona kwamba watu katika wakati wa dunia mtaa imejaa harakati kwa wingi, huyu anakwenda kazini, huyu sokoni, huyu nini, huyu biashara, huyu mbona hawaji kusali watu hao?
Harakati kwa wingi. Naam.
Akasema hivi, sikiliza, nakwambia ukweli, nikupe ukweli.
Subhanallah.
Akasema nipe ukweli. Sema ukweli ni kwamba sisi watu 12 hawa tunajuana kwa sura, mwaka mzima tunasali sisi tu, hakuna anayezidi, ila wasafiri mara moja moja sana, lakini watu wa mjini ni watu 12 tu, nikiwa mimi miongoni mwao.
Hawazidi.
Sasa yule tajiri akamwambia yule imamu, na kuomba niandikie majina yenu nyinyi watu 12 na usisahau jina lako.
Safi kabisa.
Nilete listi ya majina ya watu wanaosali na wewe pamoja na wewe alfajiri.
Ena.
Yule jamaa akafanya haraka sana tena akamwambia kabla ya dhuhuri list niwe nayo wakati wa dhuha ule saa 5, saa 4, tunasema sisi hapo maana saa 10, 11 niwe tayari list ninayo.
Naam. Saa 10, saa 11. Safi.
Basi yule jamaa imamu akafanya hivyo, akampelekea imamu, akampelekea tajiri listi.
Majina.
Wakati wa sala dhuhuri ya akhui, magari 12 Mapya na makaratasi yake, upya wake, mapya na upya wake, yamesimama katika parking ya mbele kabisa, mbele kabisa msikiti, na kila gari lina jina.
Mbele ya msikiti, mbele ya msikiti. Allahu akbar, Allahu akbar.
Jina la nani? La wanasali alfajiri wale.
La wale wanayesali kule alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa kwa Abdulaziz, mtaa mzima ukapata habari ya kwamba tajiri analipa magari kwa wanaosali alfajiri.
Aha.
Walifanya nini siku ya pili? Msikiti ulijaa kama Ijumaa, umejaa msikiti kama Ijumaa kwa Abdulaziz.
Msikiti mpaka nje umejaa. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illa Allah.
Ona namna gani watu wapo tayari kukimbilia dunia. Je, nauliza swali, walikimbilia kusali au walikimbilia zawadi?
Zawadi dunia, dunia.
Walikimbilia dunia au akhera? Dunia. Kwa hivyo watu leo naamini kama kuna baadhi ya watu labda walala pale pale itikafu
Wewe wasija kupitwa, listi sija kupita na hawapo.
kwa nini wasikapitwa au ile wengine walimwendea Imam, Allah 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 Allah, usisahau jina langu Rashid Muhammad Slim Almazrui.
Usisahau. Hashak, hashak.
Kwa hivyo hii ndio hali halisi ilivyo leo, watu wanakimbilia dunia.
Subhanallah alazim. La ilaha illa Allah.
Tena Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anayewasababishia sababu zote za dunia, lakini wapo tayari kukimbilia dunia kwa ajili ya dunia, wala hawaizingatii wala hawaitengenezi akhira yao.
Na tena dunia, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kaiumba dunia kwa ajili yake yeye huyu binadamu.
Abdul Aziz. Yeah. Naam, dunia mazraa, dunia ni shamba la kupandikiza mbegu za kwa hivyo hii ndio hali halisi.
Wallah.
Tumwombe Mwenyezi Mungu, mimi na wewe la nuzaki anfusana Abdul Aziz, ajalie tu katika wasaliji waendelevu, lakini pia ndugu zetu vijana wazingatie kwamba wanajiweka pabaya huko akhera, wanakwenda pabaya.
Amin. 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 Amna. Naam. Naam. Amin. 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 Subhanallah.
Asiyesali, Mtume kasema tarku sala kufr, atakayeacha sala, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafar, ahadi ilikuwa baina yetu sisi na wao ni sala, na atakayeacha amekufuru.
Naam.
Je, unakubali? Na hivi karibuni Abdul Aziz, hawa wote wasiosali watajua ya kwamba walikuwa lazima wasali mkono kwa mkono.